So ladies, mmefikiwa. Unaona huyu speaker wa leo anasema kuna ladies wanasema ati hawataki kuoleka kwa sababu ati hawataki kupata watoto juu matinyo zitaanguka. Hebu tusikie huu pastor.
You don't want to breastfeed because you want firm breasts.
Kumekucha, kumekucha.
Force of gravity will make sure they do what? They sleep.
Jesus! Jesus!
I've seen women, they have refused to breastfeed.
Ati unasema ni
They have refused. Ati matiti yangu itaanguka. Hata ukikataa, nakupa muda. Kuna kitu inaitwa force of what? Gravity. Itaileta chini bila hata kustruggle. Nyonyesha mtoto. Don't deny a child their right.
Exactly.
She can never be the same woman. If we, you know, we look good in this, is these things we look so, if we undressed here, the kind of they're called what? Stretch marks we have. You look at it and you say, I would rather see you in darkness. I'd rather be left with just touching, touching.
So I hope mmejisikilia, na pia huyu pastor mi humpatia salute sana, cause pia anakuanga straight to the point, na ukiangalia pia mahubiri yake mingi inakuanga educational. Huwa ana offer advice to couples, to marriages and to even young people. So I think pia tunafaa kumpatia high five yake, cause anachanua mavijana, anachanua couples, anachanua hii generation. So unaona vitu anaongelea, anasema saa hii ladies wengi ukimwambia miaka inaenda, mbona hutaki kuoleka, anakuambia no, nikioleka matinyo zangu zitaanguka na mimi nataka zibaki zikiwa hivi. So anasema hata kama utakataa, we jua force of gravity ita slap, na ikisha slap tutafall, na tukifall kama miaka imeenda, anasema itakuwa bulanda. Au vipi? So thank you very much. Please kindly subscribe, like, comment and share, and turn on the notification bell. So mi sina mengi, tupatane kesho. I think we are trying to keep up with the pace, so make sure pia una send in your request ndio form zikwende venye inafaa, au sio? So tupatane kesho. I wish you a nice weekend in advance. Inshallah.